Hali gani mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa kurasa wetu wa HAJUAM MTOLYA, na leo tunakuletea makala haya hapa ambayo itakuwa inazungumzia jamii ya Illuminati au almaarufu Freemason, chimbuko lake, nani alianzisha na kule kilipofikia na lengo lao kubwa lilikuwa ni nini. Kabla kuendelea, kukumbusha sasa kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuwa wa kwanza kupata update zote za simulizi, story na makala yote mazuri na kuendelea kujifunza katika ukurasa wetu HAJUAM MTOLYA. Kupitia chanzo kikubwa zaidi cha habari duniani ambacho tambulika kwamba kwa jina la BBC News kiliwahi kupost habari ambayo ni nakala inayohusu swala zima la jumuiya hii ya Illuminati. Lakini nami leo kupitia makala hiyo hiyo acha nikudadavulie au nikusomee kwa ufupi taarifa au milengo iliyokusudiwa na jamii ya Illuminati. Kwanza kabisa tukianza jiuliza, je, ni akina nani walioanzisha Illuminati au jamii hii asili ya Freemason? Jamii hii Illuminati ilikuwa ni jamii asili iliyoanzishwa nchini Bavaria kwa miaka hiyo, ambapo kwa sasa inatambulika kama Ujerumani katika uso wa kidunia. Jamii hii ilianza mwaka 1776 hadi 1785, ambapo wanachama wake walikuwa wakijiita wakamilifu, yaani watu ambao hawana dosari. Kundi hilo lilianzishwa na mtu mmoja hivi ambaye alikuwa ni mwanasheria kwa wakati huo na profesa pia. Alikuwa anaitwa Bwana Adam Weishaupt. Alitaka kuuza fikra yake ya elimu ili kupinga mambo ya uchawi na ushawishi wa kidini katika jamii. Yaani yeye alitaka kuanzisha jambo ambalo lilikuwa linapinga swala zima la uchawi duniani na swala zima la mambo ya dini duniani, ambapo sasa hivi dini nyingi zimekuwa zinashika hatamu kutokana na zinapingana na mambo mazima ya kichawi. Sasa yeye ataka asimame katikati, wasimame wao kama wao. Weishaupt au Bwana Adam, yeye alitaka kubadilisha pia jinsi hata serikali zinavyoendeshwa barani Ulaya. Alitaka kuondoa ushawishi wa kidini katika serikali, alitaka uingize ushawishi wa Illuminati. Ambapo sasa hivi tunaona baadhi ya sehemu za mataifa mengine walau kidogo amekuwa akikamata nafasi, lakini sio kwa kiwango chake cha namna hiyo kama ambavyo mlengo wao au nia yao imekuwa inasimama. Lakini kwa kupitia malengo yao wao wanaamini huenda wakafika huko wanapotaka kwenda. Inaaminika kwamba mkutano wa kwanza wa Illuminati huko Bavaria, ambapo kwa sasa ni nchini Germany, ulifanyika katika msitu mmoja mkubwa sana karibu na Ingolstadt, ambao ulifanyika mwezi wa 5 tarehe ya kwanza mwaka 1776. Wakati huo watu watano ndio ambao walianzisha sheria za siri za kiutawala za Illuminati. Maana baada ya kukutana wakapanga sheria zao na taratibu zao kwamba jamii itaenda vipi, jamii itajipanga kwa misingi gani, namna gani, pia iweze kuongoza ulimwengu na dunia kwa ujumla. Kwa muda sasa, lengo la kundi hilo lilikuwa limeangazia kuhusu kushawishi maamuzi ya kisiasa, yaani kwamba wao wawe wanaamua katika nchi fulani akae rais huyu, nchi fulani akae rais huyu, nchi fulani akae kiongozi huyu na wenginevyo kwa namna hiyo. Baadhi wanachama wa Illuminati walijiunga na kundi la Freemasons ili kusajili wanachama wapya. Hapa tunaona kwamba kumbe Illuminati na Freemasons wao wanatoka katika milengo tofauti, lakini ambao mlengo wao mmoja umekaa katika sehemu moja, kwamba ya lengo kubwa la kuitawala dunia. Nembo yao kubwa ambayo katika mwanzo kabisa wa Illuminati ilikuwa ikitumika, walikuwa wakimtumia bundi kama sehemu ya nembo yao katika logo wanazozitumia katika jamii ya Illuminati. Lakini tunaweza kujiuliza, je, unawezaje kujiunga na jamii hii ya Illuminati? Kujiunga na jamii hii ya Illuminati, kwanza ilibidi uwe na idhini kamili ya washiriki wengine ili kwanza ujiunge, wao wakulizie. Na hii tumeliona hata sasa hivi, ili kujiunga na jamii yote ambayo tunaamini ni Freemason na vinginevyo, hawezi kuingia mpaka kwanza wenyewe wakulizie. Uwe unamiliki mali, uwe na sifa nzuri ndani ya familia yenye sifa, yaani uwe na sifa ambayo watu wengine kwao inakuwa ni ya mmoja mmoja. Na hii imepelekea hata baadhi ya wasanii kadhaa, viongozi wakubwa wa kidini, viongozi wakubwa wa kiserikali au wa sanaa na mengineyo, huwa wanapoonekana majina yao yamekuwa makubwa sana, huwa watu wengi wanaohusisha hujihusisha na jamii hii ya Illuminati. Lakini pia kwa kuongezea tu, kuna mifumo ya ngazi ya juu kwa washirika wa Illuminati ambao pia huwaga wanaweka mifumo ambayo wa kiserikali, wa kidunia na menginepo. Kupitia makala ya BBC pia yalielezea Namna gani wanavyoweza kutumia au tafsiri ya lile jicho ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Wengine wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana ya kukadiria kwa hii ni alama ya jicho la shetani ambaye pia vitabu kadhaa vimemtaja ambaye atakuwa kwa jina la Lucifer. Lakini kwa jamii ya Illuminati kupitia BBC katika makala yao walioelezea kwa undani zaidi kuhusiana na swala zima la Illuminati, maana yake, mambo wanayofanya na mengineyo. Wao walielezea kwamba jicho hilo lina tafsiri kubwa ya kuwa kama jicho la Mungu. Wao wanaamini kuwa jicho lile ni kama sehemu ya jicho la Mungu ambalo linaona na tazama ulimwengu wote wa duniani na watu wake wanaishi ndani. Jamii hii ni jamii ya siri pia, lakini katika kupitia chanzo cha BBC kielezea pia jamii huwa inatumia matambiko ambapo bado hayajawa rasmi kujulikana matambiko hayo huwa yanatumika matambiko ya namna gani. Mengi yanazungumzwa, wengine wanasema ikiwa anatumia sehemu ya kafara za watu, ikitumia kafara za damu za wanyama na zinginezo. Lakini tukatambua kuwa jamii pia walitumia matambiko na wanatumia matambiko, ingawa wengi au mengi bado yamekuwa hayajulikani. Lakini pia chingine, jamii walitumia majina ya asili na kuweka vibandiko juu ya wanachama wake. Manake wanachama wote wa kule asilimia kubwa huwa hawajulikaniki majina yao, bali huwa wana majina mengine ya nyongeza ambayo huwaficha kutokana na jamii ile, kutokana bado jamii ile bado haijajipambazua kuwa na mwitikio mzuri wa jamii husika. Kutokana na dunia bado naamini Illuminati yote wanachama wake huwa wanashiriki vitendo ambavyo viko nje na dunia au utaratibu wa kimiungu ambavyo unavyohitaji. Jamii pia ya Illuminati, maswali mengi yaliulizwa kupitia katika jarida la BBC kwamba je, Illuminati ni kweli sasa imeshatawala dunia au bado ipo katika mchakato wa kuendelea kutawala dunia? Lakini kwa majibu yake ilivyo, baadhi ya watu wanaamini kuwa Illuminati tayari inaongoza dunia leo hii. Kwa ni sawa kama na kusema wanachama wao wameficha siri zao kubwa na nguvu zote kwa wanachama ni kwamba wameweka watu wachache ambao pia wanachama wao wamekuwa wanatawala dunia kutokana na mataifa makubwa ambayo wanaendelea kuyaongoza. Lakini nini kama kumeshawahi kutokea wanachama maarufu wa Illuminati? Kufikia mwaka 1782 Illuminati ilifikia kuwa na wanachama 600 ikiwemo mabwanyenye wa Kijerumani kama Baron Adolf von Kigen na ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa zamani wa Freemason. Kumbuka kwamba nikukumbushe, Freemason ni chanzo au ni zao linalotokana na Illuminati. Kuna simulizi na stori kuwa Wajerumani ilipambana zaidi na jamii hii ya Illuminati, ambapo wao kwa mtazamo wao walikuwa wakiona kama ni sehemu tishio zaidi wa serikali na jamii ya makanisa. Hivyo walipambana vya kutosha kuhakikisha kwamba wale wote waasisi na mabwenyenye ambao wanaidhamini au kuiongoza jamii ya Illuminati wanawakamata na kuwatia mbaroni. Nini maoni yako? Nini juu ya hili? Kama una lolote usisahau kushare, comment, kuacha maoni yako chini hapo. Kuendelea kupata burudani na mafunzo mengi kutoka kwetu. Msimuliaji wako bado ni mimi Haji Mtolya. Nakaribisha sana. Asante na bye bye.